So the reason why tumekuja namna hii, Mr. Mwangi and I, and of course with Mr. Wanyoike, is because we want to ensure we plan well for our winning. You saw the way our girls and the small boys played yesterday. And now today is a day that we must ensure that we win. Hizi ni JSS. Sisi ni wakubwa.
Yes.
Tuwezi enda kucheza ufala pale. Pale tunaambia akina Arnold, akina Fidel, akina Ian, akina Sam Macharia ni kupiga mtu bao nne because we are at our home ground. Piga watu makofi. So, Mr. Mwangi here, Mr. Mwangi is our coach. I'm also in the technical bench. By the way, mimi ndio manager. Sasa mnaweza nipigia makofi kwa kuwa manager wa timu. Mimi ni manager, Mr. Mwangi ni coach na assistant coach ni Mr. Wanyoike. Hivyo ndio technical bench yetu inakaa. We will be coaching you at the field. Tukikwambia enda ile kona, kama mtu ondoka offside, we will be very serious about it. I also nitakuwa na ref game zingine, lakini kwa sababu ni game ya home sita ref. So if you know you are a player wa football, I hope uko hapa ndani. Tunataka kuwaelezea namna ambavyo mtakuwa mna behave pale kwa uwanja. Sawa sawa?
Yes.
Si unajua there is what you call proper planning. Tunajipanga ndio tusianguke, si ndio?
Yes.
By the way, failing to plan is planning to fail. Tuko pamoja? If you don't plan, you're planning to fail, si ndio? So nataka mkaribisha Mr. Mwangi na Hati Clubs, whichever way you're going to do it, so that aendelee kutuelezea what is going to happen on the ground.
So this is to the players, isn't it? Hii ni kwa wachezaji, lakini tuko hapa sisi wote. So, tutaanza na goalkeeper. Sawa sawa?
Yes.
Kazi ya goalkeeper ni rahisi sana. Okay? Huyu ni number 1. Isn't it? Kazi ya goalkeeper, this is your area yote. Hapa unaweza shika na mikono. Where are the goalkeepers? Goalkeepers? Hapa. Hapa unaweza shika na mikono. Na mikono. So, number 1, avoid kutumia miguu. Ukiwa hii area yote, si ndio? Avoid kutumia miguu. And then hapo mbele uko na defender wako. Defender wako ni nani, Tabitha? Eh? Alice. Alice, alafu nani mwingine? Mbele yako nani hapo hapo? Monica. Monica Wanjiku, wewe ni scorer ama wewe ni uko nyuma? Number 10, si ndio? So, na goalkeeper, kama huwezi fikisha mpira huku mbele, eh? Unaambia watu songa nyuma, si ndio? So unapea huyu, anagonga wapi? Anagonga mbele. Are you together? Then, so the second thing I want to talk about is passing. Mpira ya football, mimi nimeona vile watu wanacheza hapa, ni kujienjoy, wanajienjoy. But you're not making a strategy ya kufunga bao. Unawezaje ingia kwa uwanja ucheze 20 minutes without making an attempt? Inaitwa nini? Attempt. Kujaribu. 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 Lazima unajaribu mpira ukiwa mbali. Unajaribu inakuja wapi? Kwa goli ya wenyewe. Are you together? Acha kuchezea mpira hapa. Ukiona mpira mkichezea hapa kwa goli yenu, you are almost being scored. Karibu mfungwe nini? Toa mpira wapi? Mbali. Are you together? So we are using which tactic? Passing. So ukichezewa mpira, ukirushiwa mpira, simamisha mpira. Then you do what? Then you pass. Isn't it? Eh? You have four options. Ukiwa umeangalia hivi, uko na north, unaweza geuka uangalie south. Are you together? Unaweza enda east or you can go west. Always remember that. Okay? So that is about what? Passing. Kupitisha mpira. Usikae na mpira more than 2 seconds. Ukipatiwa mpira hivi, unaangalia north, south, east and west. Then unafanya nini? Unapitisha mpira. And then number 1, unapeana mpira. Mpira imeenda kwa number 3. Number 3 anaweza pea watu wangapi mpira? 1, 2, 3, anaweza rudisha nyuma. Lakini sana sana haturudishaji mpira nyuma. Are you together? So number 3, pitisha mpira kwa number 6.
Anaweza pia number 4, kindly mwalimu.
Hey, you can even give number 4. Isn't it? Eh? So we are talking about what? Passes. Pitisha mpira. No blind passes. Una make sure unaona mtu. Then the other thing, defense. Ukiona kumeharibika, unaenda kufungwa bao. Hapa mbele nataka kubaki tu watu wawili peke yake. Nataka number 2, 3, 4 wanaweka line hapo. Tuko na 7, 6, 5 and 8. Wanaweka line wapi? Hawa watu wasipite. Alafu usingoje mtu acheze mpira. Naona mtu anapewa mpira, unataka kuona venye anafanya nayo. Usingoje. Mtu akiguza mpira hivi uko kwa miguu yake ama. Are you together? Akiguza mpira hivi uko kwa miguu yake. Then the other thing, attacking. What is attacking? It is called long shots. Long shots. Number 6 umeguza mpira.
Utarushia huyu namba 10 wapi? Mbele. Okay? Namba 10 akimbilia mpira. Na wewe namba 6 umeenda wapi? Mbele. Are you together? Like that. That is what we call a what?
Attacking.
Kitu nataka kuongelea makosa. Faults. Number 1, don't use your hand. Okay? Yes, usisukume mtu, usigonge mtu. Okay? Yes. So wait for the referee. Kama ni handball, referee ndiye atasema. What else can I say? Makosa gani nyingine tumeona Mr. Ngani?
Offside, offside, offside.
Offside hawaangalii sana.
Hawaangalii sana offside.
Hawaangalii sana. Kitu nimeona ni handball.
Faults. Na pia kutega mtu.
Handball? Sio ama kutega mtu. Okay? Yes. So mtu akipewa mpira kwa miguu yake, usishindanie na yeye. Just go for the ball. Okay? Na hapo huwezi ulizwa. Lakini ukimgonga, that is about falling. Okay? So to avoid yote. Kwanza hapa. Hapa kwa hii area. Hiyo that one can cost us a penalty. Okay? Then the other thing I can talk about is about
Coach, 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 before you go to scoring, kuna throwing.
throwing. Yeah, kurusha mpira hapa. Si ndio?
Foul.
Yeah. So mpira tuseme nani hapa namba 11?
Number 11.
Namba 11? Nani anacheza namba 11? Hapa kwa line.
Your wing.
Yeah.
Left wing.
Kama mtu kama anacheza namba 9 na 10 huku, hawezi kuja kurusha mpira huku kwa side. Are you together? Monica, hawezi tusikuone huku aturusha mpira. Nani mwingine mnafunga bao naye hapa? Eh? Nani mwingine? Wasichana, fanya mchezo wa possession. Fidel uko mbele, nisikuone hapo unarusha mpira hapa. Nani mwingine hapo mbele boys? Arnold na Moshegi, nisikuone hapo unarusha mpira. Wewe nataka hii ndio area yako. That is your area. Nisikuone huku kwa sides. Nani ako huku kwa upande? Eh? Samash. So Macharia, hizo ni kazi zako za kurusha mpira na kusukuma mpira mbele. Okay? Then we can talk about marking. Unacheza kwa uwanja scoring fast, eh?
Oh, you're not talking about scoring, scoring, scoring.
So tumesema mambo ya scoring ni kujaribu kupeleka mpira kwa wenyewe. Sasa na mistake nyingine nimeona tuko nayo sana ni kutupa mpira nje. Kutupa mpira nje. That one is going to cost us. Fidel, usitupe mpira nje. Jaribu kurudisha wapi? Hata mpira ikikuja hivi, unairudisha wapi? Mipira zote zinaenda wapi? All the balls are going there. So every time ukiona mpira uko supposed to kwa hapa kwa mwisho, unarudisha wapi? Kwa goal line. Okay? Then the other thing we can talk about is marking. Si ndio? Usingoje mtu wa hiyo timu nyingine aguze mpira. Kuja. Mpira inatoka huko, si ndio? So hii ndio timu yetu, mpira inatoka wapi? Huko. So mimi niko supposed kusimama wapi? Mbele ya LNG. Sasa goalkeeper wangu anagonga mpira. Nasimama wapi? Mbele yake, isn't it? So make sure this person does not get the ball. Every time ukiingia kwa uwanja, Arnold, mark mtu wako. Huyu mtu akiguza mpira hivi, uko na yeye hapo. Akiguza mpira tu akipasiwa, ukiona ni anapewa, ako kwa mguu yako. Then kitu kingine nimeona tunafanya ni kukufa moyo. Mkiona timu yenu wameanza kupigwa huko, unaona watu wanakuza wamesimama, wanataka kujiangalia kama watafungwa bao ama hawatafungwa. That is very wrong. Uko supposed kukimbia kwenda kusolve the situation. Are you together now? So what else can I talk about, Mr. Mwangi? Nini nimeacha nje players? Eh? Corner. Haya. Mnapiga corner. Si ndio? So this ball, so this is the goal, isn't it? Eh? So the best thing, usigonge mpira hapa karibu na goalkeeper, atashika hiyo mpira. Si ndio? So unaigonga wapi? Mbali, hapa. This area. Mahali iko nini? Karibu. Si ndio? Yes. Do you have people who can, watu ambao wanaweza piga head?
Kuruka kupiga head. Hata kama itakufikia kibahati mbaya lazima upige. Aya, so Mr. Mwangi. Pigia Mr. Mwangi makofi for that.